Karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Tunazungumza kutoka dimba la Benjamin Mkapa ambapo tumekuja kushuhudia mazoezi ya mwisho ya mnyama Simba ambaye anafanya maandalizi yake kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Wachezaji wote na benchi la ufundi wako hapo wakiwa wanafanya maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Nini ambacho kitajitokeza hapo kesho? Tusubiri. Lakini wakati huu sisi jukumu letu ni moja tu, kukusogezea kile ambacho kitajitokeza hapa uwanjani. Twende sawa tuone nini ambacho wanakifanya wachezaji wa Simba hapa uwanjani kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Twende sawa tutazame mazoezi haya ya mwisho ya mnyama Simba kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Kama ambavyo unatazama wachezaji wote, magolikipa na watu wengine wote wakiwa wako hapa, wote wanafanya maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, mchezo ambao Simba atakuwa ni mwenyeji wa Al Ahli Tripoli akiwa anatafuta nafasi adhimu ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wote sasa hivi wakiwa hapa wanaendelea na program ndogo ndogo kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya kikosi cha Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Edwin Balua huyu hapa anaonekana akiwa yuko hapa. Naam, ni kikosi cha Simba ambacho kinafanya maandalizi yake ya mwisho hapa kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya kwanza ambapo kitapambana na kikosi cha Al Ahli Tripoli. Ni mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza kule Al Ahli Tripoli ulitamatika kwa sare ya 0-0. Kesho ni nafasi kwa mnyama Simba kujiuliza tena kutafuta nafasi yake adhimu ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari kila kitu kiko sawa kabisa, maandalizi yamekaa sawa, ni swala la kusubiri wakati wenyewe. Kesho mechi hiyo itapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni hapo kesho. Wachezaji wa Simba wote ni kama hawa ambao unawatazama wakiwa wanaonekana hapa, wote wakiwa wanafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Kama ambavyo unaona wachezaji wote wako hapa wanaendelea na mazoezi, wanaendelea kujifua vizuri kabisa, kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Na nikukumbusha tu haya ni mazoezi ya mwisho ya mnyama Simba ambaye anajiweka vizuri kabisa kuelekea huko kuelekea hapo kesho ambapo atapambana na kikosi cha Al Ahli Tripoli. Kama ambavyo unaona hapa unamuona Shomari Kapombe yuko hapa kama ambavyo unamtazama, lakini pia yuko David Kameta, Mzamiru Yassin Selembe naye akiwa yuko hapa, lakini anaonekana kocha msaidizi Suleiman Ali Matola akiwa anafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Ni mchezo ambao mnyama Simba anahitaji kwa hali na mali kuhakikisha anapata matokeo ya kesho, kuhakikisha anapata matokeo ili aweze kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo naona maandalizi yanakwenda vizuri kabisa, kikosi kizima kikiwa full kamili kamili gado, kikiwa kinaendelea kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho. Ni mchezo ambao mnyama Simba anauhitaji kweli kweli. Mchezo ambao mnyama Simba anauhitaji kwa udi na uvumba kweli kweli aweze kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kweli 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 ukizingatia na namna ambavyo mchezo wa kwanza ulikuwepo pale Libya, ambapo mnyama Simba aliibuka na sare ya 0-0 akiwa ugenini, na kesho ni siku ya kumaliza mchezo wenyewe, na kesho ni siku ambayo mnyama Simba anataka kumaliza mchezo ili aweze kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama atafanikiwa, basi kwa miaka hivi karibuni hii itakuwa ni mara ya pili mnyama Simba anafutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Al Ahli Tripoli mwenyewe alishaingia Tanzania juzi na tayari tulimuona namna ambavyo alikuja akiwa amejipanga naye kweli kweli, akiamini ana uwezo akafanya chochote kwenye hili dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unatazama huku ni magolikipa, anaonekana golikipa Ali Salim yuko pale akiwa anaendelea kufanya mazoezi, lakini Musa Pimpin Kamara yuko pale golini naye anaendelea kupasha akiwa anaendelea kujiweka vizuri, lakini Aishi Salum Manula naye pia yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake vizuri. Hussein Abel naye yuko hapa anaendelea kufanya mazoezi yake vizuri kabisa. Hawa ni magolikipa watano wa kikosi cha Simba wote wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, na anakosekana golikipa mmoja Ayubu Lakred ambaye yeye ni majeruhi, lakini naye pia ni sehemu ya kikosi cha Simba. Kule kwa mbali unaona wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kupasha misuli, wakiwa wanaendelea kujiweka vizuri. Awesu Awesu anaonekana kule, lakini pia Steven Okejepha naye anaonekana kule, lakini pia Chamou Naye akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake kwa ajili ya kujiweka vizuri kabisa kwa ajili ya hiyo kesho. Lakini anaonekana pia Jean Charles Ahoua naye akiwa yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi, lakini pia Leonel Ateba huyu hapa unayemwona akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Mwalimu Fadlu naye yuko hapa akiwa anaendelea kuangalia kile ambacho kinafanywa na kikosi cha mazoezi yanaendelea kama hivi ambavyo unatazama wachezaji hawa hapa wakiwa wame Mohamed Hussein Tshabalala yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake. Mzamiru Yasini Selembe akiwa yuko hapa, Edwin Charles Balua naye yuko hapa akiwa anaendelea kushuhudia mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Simba. Kama ambavyo unaona hawa hapa wachezaji wa Simba wanaendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye moja mbili tatu, na mwalimu hapa Fabrice Ngoma huyu hapa naye akiwa yuko sehemu ya kikosi anaendelea kufanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, mwalimu akiwa anaendelea kutoa maelezo mawili matatu ya nini ambacho wanapaswa kujiandaa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Kikosi kiko hapa, wachezaji, walimu wote wako hapa Benjamin Mkapa wakiwa wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho. Kocha akiwa anatoa maelezo yake kidogo cha nini ambacho wachezaji wanapaswa kufanya. Naam, kama ambavyo unatazama kikosi, wachezaji wote wako hapa, mwalimu anaendelea kutoa maelezo. Yusuf Ngoma, naam, kama ambavyo unatazama ameharibu, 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 ameharibu. Naam, kama ambavyo unatazama ni program za mwalimu zikiwa zinaendelea hapa wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Kama ambavyo unatazama wanaendelea na mazoezi yao ya mwisho, lakini wachezaji wengine wakiwa wako hapa. Awesu huyu hapa unamuona akiwa yuko hapa, Joshua Mutale SGR huyu akiwa yuko hapa, Mzamiru Yasini Selembe akiwa yuko hapa hawa hapa wanaendelea na mazoezi. Huyu hapa Fadlu Davids yuko hapa naye akiwa anaendelea kuangalia kile ambacho kinafanywa na kikosi chake. Yule Jean Charles Ahoua naye yuko hapa akiwa anaendelea kuangalia kile ambacho kinafanywa na kikosi chake. Haya ni maandalizi ya mnyama Simba ambayo inajiandaa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao mnyama Simba anauhitaji kwa ukubwa kwelikweli ili aweze kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanajiweka vizuri, wanajitayarisha mazoezi yao ya mwisho haya ambayo yanafanyika Benjamin Mkapa. Lakini Yusuf Kagoma yule pale naye akiwa anaonekana akiwa anafanya mazoezi yake hapa ya mwisho yule pale Yusuf Kagoma, naam, namuona hapa alikuwa na mchezo mzuri sana pale Al Ahli Tripoli pale Libya, kuna mchezo mzuri kweli kweli. Leo tunamuona pia anafanya mazoezi yake, lakini pia anaonekana Joshua Mutale leo akiwa amevaa jezi namba.